Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, huku Rigathi Gachagua akiendelea na ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya, Meru County, siku ya leo kuna changamoto kadhaa ambazo anaendelea kukumbana nazo. Rigathi Gachagua amekuwa akifungiwa barabara na goons ili asiendelee na hizi ziara zake za kisiasa na asiendelee kukutana na watu kutoka kule Meru County. Ni jambo ambalo amekuja kuligundua kwamba kuna baadhi ya viongozi pale Meru County ambao wamekuwa wakihusika na kupanga goons ili wamzuie yeye asiendelee na ziara zake za kisiasa kule Meru County. Lakini wale supporters wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, wamehakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atajaribu kufunga barabara kumzuia Rigathi Gachagua asikutane na watu wa Meru County. Siku ya leo watazamaji wangu, Rigathi Gachagua alikuwa kule kanisani na kulikuwa na njama ambayo ilikuwa imepangwa afungiwe barabara, barabara ifungwe na mawe ili asipate nafasi ya kufika kule kanisani. Lakini nao supporters wa Rigathi Gachagua wamekuwa makini kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua yupo salama wakati anaendelea kukutana na wananchi kutoka kule Meru County. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kule kanisani Meru County, ambako amezungumzia kuhusiana na ili swala la mauaji ya Albert Ojwang, ili hali mshukiwa mkubwa ambaye ni naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat bado hajaweza kuchukuliwa hatua yoyote. Na Rigathi Gachagua anasema kwamba William Samoei Ruto hajamchukulia hatua yoyote kwa sababu ni mmoja ya watu kutoka kule Bonde la Ufa ama Rift Valley. Hebu msikizeni Rigathi Gachagua watazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mtoto yetu ya hapa Buuri, DCI Kinoti, akakuwa accused ya kwamba akiwa ofisini kuna watu waliuawa. Ruto akamfuta kazi, akasema aende nyumbani, na tukakubali. Mtu ya kabila yake ameua mtu, mpaka saa hii anamlinda, because the action you took against DCI Kinoti on accusations, he was accused of ABCD. Fine, sema Kinoti aondoke. Huyu Lagat has been accused of very serious things, murder through torture. This is the third week. You are still protecting him and interfering with investigations. And then you accuse other people of being tribal. According to the wisdom of William Ruto, yeye na Raila wakishikana, that is national cohesion and national unity. Rigathi Gachagua akishikana na Matiang'i, na Kalonzo, na Wamalwa, na Malala, na Seki, na kila mtu, hiyo ni ukabi. Anybody who is against him is a tribalist. Yeye amepoteza kura milioni 4 akifuata kura milioni 1, na anasema ati yako na umaarufu ya 35 years. Amewacha ile kitu alikuwa ameshika kwa mkono akifuata ile iko msituni. And then he is saying he has a lot of experience. I may not be very experienced myself, but I know leaving 4-5 million votes for 1 million is not political wisdom. It cannot be political wisdom. So wewe, please, don't blame me. I am not the cause of your problems in the mountain. You betrayed the mountain people. You misused them. You humiliated them. You persecuted them. And you continue annoying them more by abusing them and calling them tribalists and misusing their leaders. Juzi tumesema ukija pale kwa maziwa usidanganye watu. Sasa wewe umerevuka, umetafuta mama naitwa Muthoni. Unajua hii wabunge wetu wametumika vibaya sana na William Ruto. Ameita Muthoni, amemwambia wewe ambia hii wa Meru ya kwamba animal feeds nimepunguza bei, nimeteremsha. Na huyu Muthoni ni mkulima na anajua haijateremuka, lakini kwa sababu hii wabunge wetu wamebewa akili na William Ruto, whatever anaambia wafanye ndio wanafanya.
Akaambia Muthoni kwenda sema nimeteremsha bei ya animal feeds. Alipigiwa kelele na Wameru. She was very embarrassed. Sasa niseme William Ruto, tafadhali, mimi sina shida na wewe kuinvest Meru. No. But I have a problem ya kwamba the only project imefanyika Meru ni ile hoteli umenunua na unajenga barabara na pesa ya umma. That's my problem. I have no other problem. You can invest if you want, lakini si utufanyie kazi. Si utumie pesa ya umma kusaidia watu ya Meru. Sasa unasema utapeana sete Meru. Nimekuwa na wazee ya Imenti jana usiku amesema basi kama atapeana sete ni sawa. Lakini tunaweza amini mtu. Amesema leo pale makutano tukimwangalia ati yeye ni Mumeru na tunamwangalia na macho. Sasa wazee wanasema hii mtu uongo wake umefika kiwango ati naambia Wameru yeye ni Mumeru. William Ruto has now become a pathological liar that he believes in his own lies. Ati anasimama pale makutano, ameangalia Wameru namna hii kwa macho na hawezi ona aibu, na ni Wameru anaambia ati yeye ni Mumeru. Sasa wazee wananiuliza kama anatudanganya ni Mumeru na tunajua si Mumeru, hii anasema ya city, hii anasema ya barabara, hii anasema ya SHA, kuna mtu anaweza amini? Hao wazee wakaniambia, in fact we have a doubt kama kabisa huyu William Ruto hiyo ndio jina yake kamili. It's not, you cannot now confirm whether he is the same person. So wewe rais, maneno ya uongo, you cannot run away with it and nobody can believe you. Because if you can come to Meru and you say you are Meru, my friend, hata kwani unatubeba ufala namna gani? Surely. Na una haya. Na nikaona mtu ya Soprano anafanya kichwa namna hii. Si mliona akifanya kichwa? William Ruto akisema ni Mumeru, Soprano anasema. So finally mimi niseme, William Ruto has sunk our country so low.
Maji, Rigathi Gachagua amekuwa akipata mashambulizi akiwa kwenye sherehe za mazishi, akiwa kanisani, akiwa kwenye shughuli zake za kisiasa, akiwa kwenye mikutano zake na wananchi, amekuwa akipitia changamoto kama hizi. Unapata ya kwamba kuna goons ambao wametumwa wakuja wavuruge mikutano zake. Unapata ya kwamba saa zingine anawindwa ili aweze kukamatwa. Wale viongozi wa kisiasa ambao wanajihusisha na Rigathi Gachagua, unapata ya kwamba mara mingi wamekuwa wakikwepa maofisa wa polisi wasiweze kukamatwa. Kwa hivyo watazamaji wangu, imekuwa ni vigumu kwa Rigathi Gachagua kufanya mikutano zake pale ground, lakini sasa hivi kwa miezi miwili ambayo imepita, tunaweza kusema kwamba mambo yametulia. Wale goons hawamvamii tena Rigathi Gachagua. Kama ni kanisani, hakuna watu wanamvuruga ama goons ambao wamelipwa ili walete fujo. Kama ni kwa mazishi pia ni hivyo hivyo. Sasa hivi mambo yametulia, na hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuandika barua kuhusiana na usalama wake na akamuomba Inspector Jenerali wa polisi hakikisha kwamba yeye yupo salama, anapewa maofisa wa polisi wa kutosha mahali popote anafanya mikutano zake, na tunatumai sasa hivi hivyo ndio imekuwa ikifanyika. Rigathi Gachagua hatujaona akivamiwa, hatujaona akifanyiwa jambo lolote libaya, lakini wale viongozi ambao wako karibu na yeye ndio wamekuwa wakiandamwa sana na serikali. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya mashirika, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.